Lako ni kweli, ni kweli, ni kweli, neno lako ni kweli.
Ni asubuhi njema Bwana amefanya siku ya leo, ili tuwe pamoja hapa. Kama una Biblia yako unaweza kufungua basi. Mathayo, kitabu cha Mathayo ile sura ya 16 mstari ule wa 19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dhani hivi somo linasema hivi, funguo za mafanikio katika maisha ya Mkristo. Inasema funguo za mafanikio katika maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Funguo za mafanikio katika maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ili jengo letu hapa lina mlango, si ndio? Lina mlango hapo, na kwenye mlango hapo ukiangalia vizuri kuna makufuli, si ndio? Ina maana kukiwa kuna kufuli, ina maana inamaanisha kwamba kuna muda litafungwa, alafu kuna muda litafunguliwa. Bwana asifiwe. Sijui unanipata hapo? Unanipata vizuri? Kila mtu hapa nadhani ana simu, hasa kwa wale wenye smartphone kuna kitu kinaitwa password au pattern au pin. Bwana asifiwe. Ile ni simu yako ya mkononi, sawa sawa, ina funguo, sawa, ya kwamba wewe peke yako ndio utakayeweza kuifungua ili ikaweze kuwa wazi. Bwana asifiwe. Ina maana wewe peke yako ndio unayo hiyo funguo, pengine aidha umempa na mtu mwingine password ya simu yako aweze kuifungua. Bwana asifiwe sana. Sasa na ukiangalia sasa kwenye hiyo simu, kwa leo ni smartphone, hebu punga namna hii. Mwalimu na smartphone bwana. Wale wana smartphone sawa sawa. Ukiangalia sasa kwenye settings zile za smartphone unakuta kuna pattern ya pale juu, si ndio? Ila ukifungua ile pale unaweza ukaweka tena pattern kwenye WhatsApp, Instagram, sijui nini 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 na nini na nini na nini. Na kwa wale wenye nini wenye simu zetu zile za kivunja chawa, sawa sawa. Bado kuna password kale ukikafungua hivi, ili uweze kwenda kwenye hazina lazima uweke namba ya siri. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Nataka kwenda kiwalimu leo ili tuweze kuelewana. Sawa sawa. Somo linasema funguo za mafanikio katika maisha yako. Mafanikio ni nini? Unaweza kaniuliza hiyo, mafanikio ni nini? Bwana asifiwe. Mimi kwa utafsiri wangu nilivyotafsiri nikaenda kule kwenye kamusi, mafanikio nikapata ni upatikanaji wa kitu au mahitaji yaliyokusudiwa. Bwana asifiwe. Yaani ukipata kitu au ukipata ule uhitaji unaohitaji ukafanikiwa kukipata. Yaani either ulikuwa unatafuta pesa, unatafuta shilingi 100,000 ukafanikiwa kupata 100,000, basi utakuwa umefanyaje? Umefanikiwa. Bwana asifiwe. Sasa narudi hapo kidogo ili tuendelee mbele. Funguo za mafanikio katika maisha ya Mkristo. Funguo ya kwanza. Funguo ya kwanza ni neno la Mungu. Funguo ya kwanza ni neno la Mungu. Funguo ya kwanza ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Hebu fungua kitabu cha Joshua. Aliye haraka anaweza kanisomea pia. Joshua sura ile ya kwanza mstari ule wa 8. Kama umepata unaweza kusoma. Kama hujapata nitasoma. Biblia inasema hivi: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa Na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana, tarudia, maana, tarudia mara ya tatu, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Bwana asifiwe. Sijui kama mnanipata mwanafunzi au miongoni mwa wale wanaoongozwa na Musa. Biblia inasema ya kwamba tukisoma vizuri, Musa ndio aliyekuwa amepewa ahadi na Mungu ya kwamba aweze kuwatoa watu wa Israeli na kuwapeleka Kanaani. Ndivyo Biblia inavyosema. Sawa sawa, tuko pamoja? Kama tuko pamoja sema amen. Musa ndio aliyekuwa amepewa kusudi na Mungu ili awavushe wana wa Israeli kuwapeleka katika nchi ya Kanaani. Sawa sawa. Na Biblia inasema kwamba baada ya Musa kufa ndipo Joshua akapewa sasa kijiti ili akisukume lile gurudumu, ili apeleke lile gurudumu, ili aendeshe lile gurudumu, awapeleke wana wa Israeli katika nchi ya ahadi, katika nchi ya Kanaani, kuliko na mema, kuliko na utajiri, kuliko na asali, kuliko na baraka zote Mungu alizowamwagia Ibrahim. Sawa sawa. Napenda sana tungeenda pamoja. Sasa baada ya Musa kufa, Joshua alipopewa kile kijiti, tunaona neno la kwanza kuambiwa na Mungu ni kwamba kitabu hiki cha Torati. Torati ni nini? Torati ni kitabu cha Mungu ambapo kwa maandiko yanavyosema kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, mambo ya Lawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Ni vitabu vingapi? Vitano. Hivyo vitabu alikabidhiwa au aliandika kijana mmoja, mtu wa Mungu anaitwa Musa. Bwana asifiwe. Sasa vile vitabu vitano ndivyo vilivyokuwa vinatumika kwa wakati ule kwa ajili ya kuishi katika maisha ya watu wa Israeli. Bwana asifiwe. Nataka tuende na historia vizuri ili mpate kunielewa. Sawa sawa. Katika vile vitabu vitano ndivyo ilikuwa kama vile sasa hivi tunavyoona hii Biblia. Bwana asifiwe. Ndio maana nikufungue macho kidogo, ukienda Israeli kwa mujibu wa walioenda, kwa mujibu wa walio, sio kwa mujibu wangu, sawa sawa, sijafika ila nitaenda. Kwa mujibu wa walioenda wenyewe, au ukifika pale wale wanaokupokea na kukuhudumia kwa ajili kwamba hapa ni kukuonyesha kwamba hapa Yesu ndo alizikwa, hapa ndio alipopigiliwa msalabani, hapa ndio alipozaliwa, wale wenyeji sawa sawa, ambao ni wale wazaliwa wa Israeli sawa sawa. Nilimfuatia Mwakasege ndo alikuwa anaeleza hii, wale wazaliwa wenyewe huwa wanaamini Yesu sawa alikufa sawa, ila hakufanyaje? Hakufufuka. Wengi wanaamini Wayahudi. Ndio maana hata kwenye Biblia ukisoma vizuri katika kile kitabu cha Mathayo inasema kwamba walinzi wale walipokwenda kuwaambia Mafarisayo ya kwamba amefufuka, wakasema shh, nyamaza, kimya, msiseme hivyo, mkaeneze kote, mtakapoulizwa mseme wanafunzi wake Yesu alikuja, wakaja wakamuiba, wakaondoka naye. Sawa sawa, ndivyo maandiko yanavyosema mpaka leo, yaani ni mpaka sasa hivi tunavyoongea. Ndio maana kule ukifika wanaijua Biblia vizuri kuliko hata wewe. Yaani ukifika wenyewe ndio wanaanza kukufundisha kwamba okay maandiko, lakini hawaamini hicho kitu. Bwana asifiwe. Ni kutokana na walimwamini mtu mmoja ambaye anaitwa Musa, ambapo Musa ndo aliandika hivyo vitabu vitano. Biblia inatoka wapi? Biblia inatoka hapa katika hivyo vitabu vitano vya Musa. Sawa sawa, ndipo kuna Biblia nzima hii. Ile agano la kale ni sawasawa na wewe unatembea mchana wa jua kali, unaenda ukiangalia chini unaona kivuli. Sawa sawa, kile kivuli ina maana ni agano la kale.
Alafu ule mwili wako ndio Agano Jipya. Kwa nini ninasema hivyo? Biblia inasema ya kwamba walikuwepo watu, walikuwepo watumishi wa Mungu, walikuwepo watu wa Mungu ambao walitabiri kwamba Yesu atakuja, ambao walitabiri kwamba Yesu atauliwa, ambao walitabiri ya kwamba Yesu atafufuka. Na kabla ya hapo haikuwa hivyo, lakini baada ya utabiri wao katika Agano la Kale ikajithibitisha katika Agano Jipya. Bwana asifiwe sana. Hii ni nini jamani? Hii inaitwa Biblia. Sawa sawa. Ili ndio kila kitu kama katika maisha yako wewe. Kila kitu unachokiona katika ulimwengu huu. Kila kitu. Bwana asifiwe. Kwa wale wanaosoma chemistry iko humo. Kwa wale wanaosoma biology iko humo. Kwa wale wanaosoma mathematics iko humo. Kwa wale wanaosoma biashara ipo humo. Kwa wale wanaotafuta utajiri upo humo. Kila kitu. Kama ngoja nikuonyeshe kitu kimoja, sawa sawa. Yaani kila kitu kiko humo. Wachawi wote unaowajua, wachawi, yaani mchawi unayemjua wewe, ambao pengine unamuogopa wewe mchawi, sawa? Ni kwenye Biblia. Sawa? Utaniuliza kwa nini nasema hivyo. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mwanzo kabisa shetani alikuwa ni malaika mkubwa kule mbinguni. Sawa sawa. Baada ya kuasi akatupwa kuja duniani. Alafu akatupwa na watu wake.